Karibu sana katika ofisi za Chama cha Tanzania Labour Party makao makuu. Leo tarehe 9 mwezi wa 9 2022, Chama cha Tanzania Labour Party kimefanya uchaguzi wa kumpata kaimu mwenyekiti atakayefanya kazi za mwenyekiti wa taifa mpaka hapo utakapoitishwa mkutano mkuu kwa ajili ya kujaza nafasi hiyo. Waliokuwa wanahitaji kuwepo kwenye nafasi hizo ni Mama Dominata Rwechungura, makamu mwenyekiti bara, na mwingine ni Alhali Mkadam ambaye ni makamu mwenyekiti wa Zanzibar. Walipigiwa kura na Alhaji Hamadi Mkadam alifanikiwa kupata kura za kumfanya yeye awe ndio kaimu mwenyekiti wa taifa, nafasi atakayokuwa nayo mpaka tutakapofanya mkutano mkuu kwa ajili ya kufanya uteuzi wa mwenyekiti wa chama. Kwa hali hiyo, TLP leo imeandika historia mpya kwa maana ya kuianzisha au kuiendeleza demokrasia ya kweli katika nchi, na tunaendelea kuwashukuru wale wote walioshiriki katika kuhakikisha kwamba chama kinafanikiwa kufanya maziko halali na yanayomstahili kiongozi wetu marehemu Augustino Lyatonga Mrema. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, tunawashukuru sana. Tulianza na ofisi ya rais kumshukuru rais kwa kweli namna alivyoitumia serikali yake na kuweka siasa pembeni, na badala yake akaamua kushiriki katika mazishi yale tangu mwanzo mpaka mwisho, yakalingana na heshima aliyokuwa nayo Mheshimiwa marehemu Augustino Lyatonga Mrema. Tumeishukuru pia ofisi ya msajili, nayo ilikuwa bega kwa bega kuanzia mwanzo wa msiba mpaka kwenye maziko. Nao nia ilikuwa ni nzuri ya kujenga heshima ya Mrema. Kwetu sisi tunasema wametuenzi sana kama chama cha Tanzania Labour Party kwa zile kazi walizozifanya. Tumeishukuru parokia ya Sinza ya Katoliki kule Salasala, na pia parokia ya Makumu kule Marangu Kiraracha. Waliendelea kushirikiana naye katika maombi na kumfariji kwa muda wote aliyokuwa anaumwa. Hatima yake Mwenyezi Mungu akaichukua roho yake. Kwa hiyo tumewapongeza sana kwa kweli. Tunaomba Mwenyezi Mungu awazidishie roho hiyo ya upendo kwa waumini wake na watu wengine ambao sio waumini, ili waweze kufaidi mafundisho ya kiroho wakati wakiwa hai. Tumeendelea kumshukuru familia kwa namna ambavyo imeshirikiana na wale wote waliokuja kwa ajili ya maziko hayo kuanzia mwanzo na kushiriki kwenye ugonjwa mpaka alipofariki dunia na hatimaye kuzikwa wakiwa na umoja uliotulia. Tunasema yote hayo ilikuwa ni kutuenzi sisi wana TLP na Watanzania kwa ujumla waliokuwa wanamjua Mrema na heshima aliyokuwa nayo. Tumefanya uchaguzi kwa ajili ya kukava nafasi hiyo kama nilivyokuambia, na sasa tutakuwa na makamu mwenyekiti Alhaji Mkadam ambaye atakaimu nafasi ya mwenyekiti, na kuanzia hapo shughuli za chama zitaendelea kama kawaida, na wananchi wategemee mazuri yatakayotokana na uongozi tuliouchagua leo na uongozi uliobaki TLP baada ya Mrema kuondoka. Wategemee mazuri, na wale ambao kwa njia moja au nyingine walikuwa pembeni, tunawaomba sasa TLP kumekucha, waje tushirikiane kukijenga chama, tukielekeze kwenye mazingira ya kuchukua nchi kama malengo ya vyama vya siasa. Na kushukuru kwa kunisikiliza.
Hamadi Mkadam. Kwa sasa hivi nashikilia nafasi hii ya mwenyekiti, kaimu mwenyekiti taifa TLP.
Na nafasi yangu nilionayo ya makamu mwenyekiti kule Zanzibar. Mimi kama mwenyekiti taifa, taenzi yote ya aliyokuwa mwenyekiti wetu Augustine Lyatonga Mrema aliyetuondokea kwa muda mfupi tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu anjalie roho yake ilaze pale mwenyewe anapojua anapostahiki. Sisi tutaendelea kuwepo na hiki chama ni cha wanachama wa TLP, sio chama cha Mrema wala sio changu mimi wala sio chama cha mtu mwingine yoyote, ni chama cha wanachama wa TLP. Tashirikiana nao viongozi wa ngazi mbalimbali ikiwemo ngazi ya taifa na ngazi za chini ili kuendesha chama hichi mpaka pale tutakapompata mwenyekiti atakaye kuchaguliwa na wanachama muda utakapowadia. Kwa hiyo leo nitoe shukurani kwa kuwashukuru wote walioshiriki katika kikao hichi na kuwashukuru nyinyi waandishi mlioacha shughuli zenu mkaja mkatusikiliza. Na watakieni kila laheri katika safari zenu, katika shughuli zenu. Na sisi tupo hapa kwenye ofisi, tutashirikiana na viongozi wetu mbalimbali ili kuendesha gurudumu la chama cha kisiasa.